Masanamu waliowekwa hapo hawakuwekwa ni picha tu ya kutazama.
Karibu mtazamaji wa runinga ya Al Shifaa katika makala ya Jamvi la Pwani, makala yanayolenga kukuelimisha na kukujuza mengi kuhusu pwani. Leo nimekita kambi eneo la Mwembe Tayari, eneo lililoko katikati ya jiji la kitalii la Mombasa. Kunani?
Utakuwa hujaingia jiji la Mombasa bila kukutana na sanamu hizi. Sanamu zilizosimama kidete, zilizojihami na zana za vita, sanamu zilizojawa na simanzi, sanamu zenye asili ya watu wa Kiafrika. Licha ya sanamu hizi kuwepo eneo hili kwa zaidi ya karne kadhaa, zimewaacha watu wengi na maswali mengi pindi wanapozitizama. Nini hasa kusudio la sanamu hizi? Nani aliziweka sanamu hizi na lini?
Hao kuwekwa kwao hapo na waliowaweka ni nani? Aliyoweka ni wakoloni Waingereza, na Waingereza walipokuwa wakiondoka wamewacha historia za hao kutoka. Ukienda Nairobi utawakuta ni hawa hawa, utawakuta hawa hawa kina Ismaili kina Katembo, ndio hawa hawa tumewekewa katika miji mikubwa mikubwa.
Historia ya sanamu hizi ilianza kati ya mwaka wa 1914 hadi 1918 wakati vita vya kwanza vya dunia vilipoanza. Vita vilivyodumu kwa miaka 4 ya mikiki mikiki, vita vilivyosababisha ulimwengu kumwaga damu. Vita hivi vilikuwa baina ya Uingereza na Wajerumani, ambapo kulikuwa na mapambano makali baina yao juu ya ni nani atakayekuwa na nguvu zaidi barani Ulaya.
Sasa mimi ni mkaaji hapa, nimependezwa na masanamu huwaona siku nyingi sana, miaka zaidi ya miaka 100 niko hapa.
Hao masanamu ni walikuwa wanajeshi zamani, jeshi la ukoloni, na ni kabila nne ambazo ziko hapo hapo. Wao ndio jeshi la kwanza kabisa kupitia katika ukoloni wa maomboleo ya wazungu wa jadi. Mmoja huyu wa hapo mbele anaitwa Ismaili, huyo ni Mnubi huyo. Alafu huyo wa pili huyu ni mtu wa Lamu anaitwa Abdurrahman. Alafu huyo wa tatu pale ni Mwarabu Abdul Kadiri, pamoja na huyo wa nne kabisa, huyo ni wetu mtu aliyetoka sehemu za Giriamani huko, anaitwa Katembo. Maisha yake yote katika msitu, hakuvaa viatu maisha, na yeye bunduki yake ni hiyo bakora ambayo ameishikilia.
Sanamu haya nafikiria ni vitu za kale ambazo zilikuwa zimewekwa hapa na wakoloni.
Wakoloni ndio walichagua hao makabila manne tu peke yake, wakawaweka katika jeshi lao, ndiyo ikawa kumbukumbu kubwa, na makomanda waliokuwa ni wazungu watupu, lakini jeshi ilikuwa ni Waafrika watupu na Waarabu kiasi. Ndio yani iwe kama ukumbusho kwa ajili ya kizazi kinachokuja ya leo na kesho. Kabila nne hawa ni Mwarabu, Nubi, Mgunya, Mgiriama.
Wanafundisha watu historia na ni mambo ambayo vizazi vijazi lazima waweze kuyaelewa.
Waafrika walihamishwa na mateka wao wa ukoloni kutoka Afrika ya Mashariki na kulazimishwa kwenda kupigana katika upande wa Uingereza ili waweze kushinda vita hivyo. Vita hivyo vilisababisha mamilioni ya Waafrika kumwaga damu na wengine kupotelea vitani wasijulikane waliko. Takriban Waafrika 34,000 waliwekwa mstari wa mbele kama majeshi wa vita hivyo na kusimama imara na kupigana kwa hali na mali ili kushinda vita hivyo. Hatimaye Waingereza waliibuka washindi wa vita hivyo. Baada ya Uingereza kushinda vita hivyo vya dunia, walirudi Afrika na kuweka maumbo ya sanamu za Waafrika waliokuwa mashujaa zaidi katika kupigana vita hivyo.
Hawa walipigania vita vya kwanza, vya pili, hapo hapo ndo walipigania uhuru, haki ya wakati walipokuwa kwenye jeshi la ukoloni bado. Na wakati tulipopata uhuru wetu 63, mwaka wa 63 ndio tunapewa haki yetu sasa, uhuru wetu. Ndio hao masanamu Wakabandikwa Mombasa, Nairobi. Waliolala humu ndani kwenye makaburi ndio hawa waliokuwa wamepigana jadu, waliokufa, wengine wako kama babu yangu ni marehemu saa hii, alikufa tu akiwa ashapigania uhuru wa Kenya, na yeye alikuwa ni commander, full commander.
Mimi ni nasema ni sawa kuwa na masanamu. Hii ni historical, ni historia watoto pia wapate kujua. Kama mimi sifahamu, lakini nimekuja nimeona, nimesoma, naelewa through kupitia shule.
Waingereza waliweka sanamu hizi kama ishara ya kuthamini mchango wa Afrika kushiriki katika vita hivyo na hatimaye kuibuka washindi. Maumbo haya ya kumbukumbu yamejengwa na Mwingereza James Alexander mwaka wa 1926 na kuwekwa nchini Kenya, Tanzania na Uganda, kila nchi ikiwa na wanajeshi waliopigania vita hivyo kutoka nchi hiyo. Licha ya sanamu hizo kuweko eneo hilo miaka nenda miaka rudi na kuwa kivutio cha watu wengi, watu ambao hawana ufahamu wa sanamu hizi, ikiwemo wakazi wa Mwembe Tayari, baadhi yao wakisema hawatambui kamwe chanzo cha sanamu hizo kuwekwa eneo hilo.
Mi ni mkazi wa Mazeras, lakini huwa napita hapa like nikienda shopping to town, sijui meaning ya hizi vitu, lakini maybe iko na meaning yake, but sijai kuwa na interest ya kujua, so I don't know anything about those.
Pita na waona hapa, sijajua story yao wameanza vipi, lakini huwaona ni masanamu.
Pia mimi nafanya tu kuwaona pale, lakini nikiuliza mzazi wangu anasema ni historia ya wale watu wa kitambo waliopigania uhuru.
Ama kweli asante ya punda ni mateke. Je, familia za waliopigania uhuru walilipwa fidia au wapendwa wao wamebakia katika maumbo ya masanamu na majina ya kishujaa?
Ni sasa hapa Kenya kuna maajabu mamoja, utaona ma freedom fighters watengenezewa masanamu kama haya, kama kina Dedan Kimathi na wengine na wengine, kama ile bibi, mama aliyefariki juzi ilikuwa ni bibi wa freedom fighters, amejengewa kama hii. Ukiuliza pale nilipokwenda Nairobi, nimeambiwa sio ni milioni 3, ni milioni 4, milioni 20.
Sasa ile kitu nilikuwa naomba ni kielelezo kwamba watu hawa siwezi jua kama walisahaulika ama bado serikali inaweza kuwa inawakumbuka, juu hawezi kuwa walikufa na familia zao zote zikakufa.
Familia wale freedom fighters mpaka sasa nyumba kukaa hawana. Itakuwa haina faida kuweka masanamu na famili za wale waliopigania uhuru ambao mpaka sasa wateseka famili zao na watoto wao na wajukuu wao.
Ningeweza kuomba serikali ikaweze kufuatilia ili pia na tuweze kujua kama ni watoto wao bado wako hai, waweze kujivunia kwa hakika wazazi wao waliweza kupigania uhuru.
Ni sawa, tuunga mkono na ni turathi za kitaifa, watoto wakija wataelewa, lakini kuwe kuna na manufaa pia ndani yake.
Mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza mengi kuhusu vita vya dunia. Endelea kuungana nami katika makala ya Jamvi la Pwani ili uweze kufahamu mengi kuhusu pwani. Mimi ni Fahima Ramadhan.